Hello, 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 hello. Karibu tena katika chaneli yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na leo tutaendelea na sehemu ya pili ya uhakiki wa riwaya ya Joka la Mdimu. Na mimi Mwalimu Rabiel. Katika sehemu iliyopita tuliangalia kwa undani utangulizi wa riwaya ya Joka la Mdimu, lakini pia tuliangalia uchambuzi wa sura ya kwanza mpaka sura ya 4. Leo tutaendelea na sura ya 5 mpaka sura ya 10. Vile vile tutaangalia baadhi ya vipengele vya fani. Karibu jumuike nami mwanzo mpaka mwisho. Sura ya 5, Boko. Sura hii inaeleza juu ya taarifa za kuumwa kwa Cheche, ambapo Amani anapokea barua mbili na telegramu moja iliyokuwa inamhusu Tino. Telegramu aliyopata Amani ilikuwa inazungumzia juu ya taarifa za kuumwa kwa Cheche. Amani anafanya jitihada za kumsaidia Tino ili kuweza kupata usafiri wa kwenda kumuona mtoto wake. Lakini kutokana na adha ya mafuta ya diesel na petroli katika jiji la Mindule, Tino anashindwa kupata gari ama usafiri wa kawaida. Lakini Tino anafanikiwa kupata lori ambalo linamwezesha kwenda kumuona mtoto wake. Aidha, mwandishi katika sura hii anatumia safari ya Tino kuonyesha hali ilivyo, ikiwa ni pamoja na ubovu wa miundombinu na umaskini uliokithiri miongoni mwa watu. Sura ya 6, Brown Kwacha. Sura hii inamzungumzia Brown Kwacha ambaye ni mkurugenzi wa fedha za kigeni. Inaelezwa kuwa Brown Kwacha ana wanawake wengi kama vile Leila na Josephine. Aidha, anatumia madaraka yake kwa maslahi binafsi na kupokea rushwa ili atoe huduma mbalimbali kwa wananchi. Na hii tunaipata katika ukurasa wa 90 mpaka ukurasa wa 100. Vile vile katika sura hii inaelezwa kuwa Brown Kwacha anatoa rushwa apate viwanja vya kuporomosha majumba ya kifahari. Na baada ya kuporomosha majumba hayo au kukamilika kwa nyumba hizo, Brown Kwacha anaandaa sherehe kubwa ya kifahari katika uzinduzi wa nyumba hizo. Ukurasa wa 100 mpaka 106. Brown Kwacha katika sura hii pia anaonekana kutoonyesha mapenzi kwa watoto na mke wake. Inaelezwa kuwa familia ya Brown Kwacha imekosa upendo na maelewano. Na hii ni ukurasa wa 106 mpaka ukurasa wa 107. Sura ya 7, Kwale. Sura hii inaeleza safari ya Brown Kwacha katika mbuga za wanyama Kwale. Lengo la safari ya Brown Kwacha ni kutimiza azma ya mpenzi wake Leila pamoja na kukutana vijana wake anaowatuma kuwinda faru na ndovu. Aidha, sura hii imeelezea uzuri wa mbuga na mji wa Kwale na starehe alizofanya Brown Kwacha na mpenzi wake. Sura ya 8, Dr. Mikwala. Sura hii inaanza kwa kueleza habari za kulazwa kwa Cheche katika hospitali kuu ya Mindule, ambayo ama kwa hakika mandhari yake hayavutii kabisa. Ni miezi miwili imepita tangu Cheche apate ajali kijijini Boko akishiriki michezo ya kusherehekea uhuru. Huduma ambazo zilikuwa zinatolewa hospitalini hapo hazikizi kiwango cha kumponya Cheche.
Wazazi wa Cheche wanafadhaika sana na hali ya mtoto wao Cheche, na kwa maoni ya Dr. Dennis, Cheche atapona akipelekwa Glasgow, Uingereza. Rafiki ya Tino aitwaye Amani anafanya mipango ya kuonana na Dr. Mikwala ili aidhinishe kibali cha Cheche kwenda kupatiwa matibabu Ulaya. Baada ya juma moja kibali kiliweza kutolewa, na hii ni baada ya Amani kumpatia rushwa Dr. Mikwala ili aweze kuidhinisha kibali cha Cheche kupatiwa matibabu Ulaya. Ijapokuwa Cheche ilikuwa ni haki yake kupewa kibali hicho bila hata ya kutoa rushwa, kwa sababu Cheche alipata ajali akiwa katika mazoezi. Sura ya 9, Cheche. Amani anaelekea klabu ya usiku, anamuona Brown Kwacha na kuazimia kuonana naye ili amueleze swala la Cheche na namna ya kumsaidia ili aidhinishe fedha za kigeni kwa ajili ya safari ya matibabu ya Cheche nje ya nchi. Brown Kwacha anamjibu Amani kwamba amechagua muda mbaya na kwamba nchi haina fedha za kigeni, hivyo anapaswa amfuate ofisini kwake. Brown Kwacha anahitaji rushwa ya shilingi 300,000 ili aidhinishe malipo na kutakiwa kulipa nusu ya gharama za matibabu kiasi cha shilingi milioni 5. Tino akishirikiana na rafiki yake Amani wanaamua kwenda kuiba fedha benki kiasi cha shilingi milioni 20 bila kukamatwa ili kufanikisha kusafirishwa kwa Cheche nje ya nchi. Aidha, katika sura hii imeelezwa juu ya ajali ya moto iliyomkumba Kashogi na kusababisha kupoteza mali zake zote. Sura ya mwisho, sura ya 10, moto. Sura hii inaanza kwa kueleza juu ya habari za kuumwa kwa Brown Kwacha anayesumbuliwa na tatizo la kuziba mkojo. Kupitia magazeti, Brown Kwacha anapata taarifa za wabunge wanaohoji juu ya meli ya mafuta na kuwataka mawaziri watoe maelezo kamili kwa nini serikali imeshindwa kulipatia taifa mafuta ya petroli na diesel kwa muda mrefu. Habari hii inampa kiwewe Brown Kwacha na kuomba kibali toka kwa daktari arudi nyumbani kwa madai kwamba ameikumbuka familia yake, jambo ambalo si kweli kabisa. Ukurasa wa 152 mpaka 156. Siku mbili baadaye Brown Kwacha anarudi nyumbani na anakutana na waziri wa fedha ampe taarifa za mahesabu ya fedha, lakini anamchenga kwa madai kwamba hajapona, atawatuma vijana wake. Brown Kwacha anatoa rushwa kwa vijana wake ili wakachome jengo la hazina ili kupoteza ushahidi, na wanafanikiwa kufanya hivyo. Aidha, sura hii inaeleza kurudi kwa Cheche kutoka Ulaya kwenye matibabu akiwa amepona, na Brown Kwacha kusafiri na familia yake kuelekea Geneva kwa ajili ya matibabu. Baada ya kutazama uchambuzi kwa kila sura kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 10, sasa tutaangalia vipengele vya fani. Tutaangalia vipengele vya fani na kuvichambua kwa umakini kabisa ili kila mmoja apate kuelewa. Na kipengele kikubwa na cha muhimu sana kwa mwanafunzi kukielewa kabla mambo yoyote ni kipengele cha wahusika. Unapotambua na kumuelewa muhusika, unakuwa na mawanda mapana sana ya kuelewa kile ambacho muhusika amekiwakilisha, nikiwa na maana ya maudhui, upande wa maudhui, dhamira aliyowakilisha muhusika Ni baada ya kumtambua na kujua yeye ni nani. Mwandishi amemwelezea kwa namna gani mhusika huyo. Sasa leo tutaanza kuangalia wahusika wa riwaya hii ya Joka la Mdimu. Tutaanza na Amani. Amani ni mhusika mkuu. Aidha, huyu ni dereva taxi. Amani ni rafiki mkubwa wa Tino na mwenye mapenzi ya dhati kwake. Anamsaidia Tino kutekeleza tukio la ujambazi benki. Na hapa tunaona kwamba Amani baada ya kuona kwamba Cheche hawezi kupona katika hospitali ya Mindule, anafanya jitihada za kufanya Cheche apelekwe Uingereza kwa ajili ya matibabu. Lakini rafiki yake Tino hana msaada, hana fedha. Kwa hiyo Amani anamsaidia Tino kwenda kuiba benki ili Cheche apate kupona. Lakini pia Amani kijana mchapakazi, anafaa kuigwa na jamii kwa mazuri yake. Mhusika wa pili ni Tino. Tino ni baba wa mke mmoja aitwaye Mwema na ana watoto watatu, Cheche, Subira na Tabu. Ni mchapakazi kwa sababu anaelezwa kwamba ni msukuma kwama. Anasukuma kwama kwa ajili ya kuonyesha maisha yake. Familia yake inafurahi kwa sababu ya kazi yake anayoifanya. Anafanya kila jitihada kwa ajili ya familia yake. Lakini pia anaelezwa kwamba ni muumini wa dini ya Kiislamu. Ni mshabiki na mchezaji wa timu ya Sega Warriors. Ana mapenzi ya dhati na familia yake. Anashirikiana Amani kutekeleza tukio la wizi wa pesa benki. Aidha, pamoja na madhaifu ya Tino, lakini Tino anafaa kuigwa na jamii kwa sababu kuna mazuri mengi ambayo mwandishi ameeleza kuhusu Tino. Mhusika mwingine ni Brown Kwacha. Brown Kwacha yeye ni mkurugenzi wa idara za fedha za kigeni, lakini pia inaelezwa kwamba hana mapenzi kabisa na familia yake, hana muda kabisa na familia yake. Ni mpenda rushwa na mhujumu uchumi. Anatumia nafasi yake ya madaraka kwa ajili ya kujinufaisha yeye na tumbo lake. Anafanya kila jitihada kwa ajili ya kuhujumu mali za umma. Anajihusisha na biashara za magendo. Huyu ni fisadi, kiongozi mbaya na mrasimu. Na hii ni kwa sababu wakati Cheche anaumwa alitakiwa atoe fedha kwa ajili ya yule mtoto kwenda kutibiwa, lakini alisema kwamba serikali haina fedha. Hapo hapo anatumia fedha hizo kwa ajili ya kustarehe na wanawake wake na wanawake ambao si mke wake wa ndoa. Ama kwa hakika Brown Kwacha hafai kuigwa na jamii. Mhusika mwingine ni Ginger Malone. Ni mtu mkakamavu na asiye na woga. Kazi yake ni mchimba makaburi na mpakua vyoo. Ni mtu jasiri na mwenye upendo kwa watu. Na hii ni baada ya dada mmoja kutaka kuibiwa. Alifanya jitihada za kumsaidia. Anastaafu akiwa hana akiba yoyote. Ametumia fedha zake bila kujua kwamba kuna kesho yake. Aliangalia leo yake tu, lakini hakuiangalia kesho yake. Ni mlevi, ni mpenda muziki na shabiki mzuri wa mpira. Mhusika mwingine ni Cheche. Ni mtoto wa kiume wa Tino. Ana tabia njema, ni mcheshi, mdadisi na mwanamichezo. Anavunjika kiuno katika mazoezi ya sherehe za uhuru. Ama kwa hakika Cheche ana mapenzi ya dhati na wazazi wake. Mhusika mwingine ni Dr. Mikwala. Huyu ni daktari bingwa wa mifupa, lakini ni mlevi.
na pia ni mpenda rushwa. Shiraz Bhanji ni mfanyabiashara mkubwa, lakini pia ni mwajiri wa amani. Ni rafiki na Brown Kwacha, ni mtoa rushwa. Ama kwa hakika Shiraz Bhanji hafai kuigwa na jamii. Pamoja na wahusika hao ambao wameonekana kwa kiasi kikubwa na wameelezwa kwa kiasi kikubwa na mwandishi katika riwaya hii, wapo wahusika wengine. Mwema, mke wa Tino, Pamela, Busara, Kashogi, Sangoma, Leila, Tabu, Josephine, Dr. Nevis, Mama Brown Kwacha na Zito. Hawa wahusika hawajaelezewa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo hawa wengine nimewaelezea na wameelezewa kwa kiasi kikubwa sana. Hawa ukisoma kitabu utawaona kwa uchache sana, na hawa ni wanawasaidia wahusika hawa wengine kuweza kumsaidia mwandishi kuweza kutimiza na kueleza ile azma, madhumuni ya kile ambacho anatamani jamii ikijue. Baada ya kuangalia wahusika, tuangalie mandhari. Riwaya hii imetungwa kipindi ambacho nchi kama Tanzania ilipitia hali ngumu ya kiuchumi. Mwandishi ametumia mandhari ya miji na vijiji ili kuwasilisha wazo lililokusudiwa katika jamii. Maeneo kama Mendule, Sega, Boko, Uingereza na Kwale. Haya ni maeneo halisi lakini ambayo yana hadhi tofauti tofauti ili kueleza, ili kuonyesha azma. Mandhari ni kipengele muhimu sana cha mwandishi ili kuweza kutimiza na kueleza kwa ufasaha zaidi maudhui aliyoyakusudia kwa jamii yake. Tukizungumzia umaskini, tutazungumzia Mindule, tutazungumzia Boko. Lakini pia mandhari yanawakilisha nchi zote zinazoendelea ambapo kuna matatizo ya kisiasa na kiuchumi yanayosababisha nchi hizo zisiendelee. Baada ya kuangalia mandhari, kitu kingine kikubwa sana, jina la kitabu. Jina la kitabu ni Joka la Mdimu. Jina hili limejengwa katika lugha ya picha. Joka la Mdimu limetumika kuwakilisha viongozi hatari waliopo katika jamii na matendo yao yanarudisha nyuma maendeleo ya nchi. Jina la kitabu linasadifu yaliyopo ndani kwa sababu riwaya hii imezungumzia matatizo ya kisiasa, kiuchumi yanayosababishwa na watu hatari katika nchi, mafisadi, wala rushwa, wasiowajibika na wafanyao biashara za magendo. Kipengele hichi cha jina la kitabu ni kipengele muhimu sana ambacho mwanafunzi anapaswa kukielewa zaidi, kwa kuwa kinabeba hoja nzima, wazo zima la mwandishi. Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi akaelewa zaidi jina la kitabu linasema nini, linawakilisha nini. Je, kilichozungumzwa ndani kina sadifu jina la kitabu ama hakisadifu? Lakini kulingana na riwaya hii, jina la kitabu lina sadifu yaliyomo ndani, ambapo tutayaona majoka Brown Kwacha ambao ni mafisadi, ni wala rushwa, wasiowajibika na wafanyao biashara za magendo, ambao kwa hakika katika jamii ni watu hatari ambao jamii inapaswa kuwa makini nao. Kipengele kingine ni muundo.
Na muundo hapa kinachozungumziwa ni mtiririko wa visa na matukio katika riwaya au katika kazi yoyote ya kifasihi, ambapo katika riwaya hii muundo uliotumika ni changamani. Riwaya hii ina jumla ya sura 10 na kila sura imepewa majina ya wahusika, mahali na matukio yanabeba kisa kizima cha hadithi katika sura husika. Katika sura ya kwanza inaeleza kuhusu Amani na kazi yake ya udereva taksi, ikiwa pamoja na asa ya upatikanaji wa mafuta. Lakini katika sura hiyo hiyo inaeleza jinsi alivyopata kazi ya udereva taksi kutoka kwa tajiri Shiraz Banji. Sura ya pili inaeleza kisa kingine kinachomhusu Tino na pilikapilika zake za kuendesha gurudumu la maisha. Aidha, sura ya 5 inaeleza kuhusu Tino kupata taarifa za mtoto wake kuumwa na jinsi alivyoanza safari ya kwenda kumwangalia, lakini mpaka mwisho wa sura hii haielezwi mwisho wa safari ya Tino. Na kurukia kisa kingine katika sura ya 6 na 7. Katika sura ya 8 kisa cha Cheche kinaelezwa mpaka sura ya 10. Muundo ni wa moja kwa moja. Hivyo riwaya hii imetumia msago, rejea na rukia, yaani muundo changamani. Kipengele kingine cha fani ni mtindo. Mwandishi wa riwaya hii ametumia mtindo wa masimulizi. Hata hivyo, mwandishi ametumia mbinu mbalimbali ili kujitofautisha na wasanii wengine na kuifanya kazi kuwa bora na ya kuvutia. Mtindo aliotumia mwandishi umesaidia sana katika uwasilishaji mzuri wa mawazo ya mwandishi. Mwandishi ametumia nyimbo. Kwa hivyo kuna mtindo wa matumizi ya nyimbo. Ukurasa wa 70 na 71 kuna wimbo unaosema: cha upele mpenzi, haya usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Wanaambia niliache rumba na mimi sikuzoea, sitaweza kuleta rumba kwa sababu yako. Kama wanipenda nenda kwa baba, utoe mapesa ndio urudi unioe. Aidha, kuna matumizi ya simu ya maandishi, na hii ni simu ambayo ama telegram ambayo aliipokea Amani iliyokuwa inahusu taarifa za Cheche kuumwa. Ilikuwa inasema hivi: Tino SLP 10 10 Sega, Cheche kalazwa hospitalini, njoo haraka mwema. Ukurasa wa 79. Lakini pia mwandishi ametumia mtindo wa majibizano, dialojia, katika ukurasa wa 11. Ziko wapi? Amani akaeleza upesi. Sema utaweza? Lete kwanza. Hapana, mpango mbele. Aidha pia katika ukurasa wa 92 kuna majibizano pale. Bana Kuba iko wapi? Ndiyo, subiri, ana mgeni mwingine. Aidha mwandishi ametumia mtindo wa hadithi ndani ya hadithi. Tino anaelezea kuhusu habari zake za nyuma, ukurasa wa 39 anaposema, unasikia father, mimi nimemaliza. Nini ambacho sijafanya hapa mjini? Labda kugeuzwa mama vile, lakini ganja nimevuta sana, gongo ndio kwao, kuiba nimeiba sana, lakini nikashiti. Aidha kuna matumizi ya nafsi. Katika riwaya hii nafsi ambayo imetawala sana ni nafsi ya tatu, na kwa uchache nafsi ya pili na ya kwanza. Kwa mfano wa nafsi ya tatu tunaiona katika ukurasa wa 5. Kwa dhamiri kamili, Amani aliendelea kutembea. Nafsi ya pili, ukurasa wa 17. Kama umekuwa kiziwi sema, au ogopa ndula. Na mwisho ni nafsi ya tatu.
Nafsi ya kwanza ukurasa wa 7 inasema, na petroli kidogo sana, sijui mnafika wapi. Baada ya kutazama vipengele hivi vitatu, sasa tuangalie matumizi ya lugha. Mwandishi katika riwaya hii ametumia lugha fasaha na rahisi kueleweka yenye misemo, tamathali za semi, nahau, methali, taswira, mbinu nyingine za kisanaa na kwa uchache matumizi ya lugha za kigeni. Tutaanza na kipengele cha tamathali za semi. Kwa kwanza na tashbiha. Tashbiha ni tamathali ya usemi inayolinganisha vitu viwili ambavyo havina hadhi sawa kwa kutumia viunganishi misili ya kama. Kwa mfano, ukurasa wa 93, sauti yake misili ya chiriku ilichochea hisia hizo. Ukurasa wa 97, alivyolainika mbele ya wasichana kama jani la mgomba. Ukurasa wa 108, kulikuwa na chumba kidogo misili ya store. Aliona mbuga ikisambaa kote kama shuka la kijani. Ukurasa wa 111. Usiku ule lala kama mzigo. Ukurasa wa 120. Mti ule mwembamba mweusi kama sizi la chungu. Ukurasa wa 122. Maneno yake yalipenya katika moyo wa mama yake misili ya mkuki wa moto. Ukurasa wa 126. Mdomo wake ukawa kama treni ya kale. Ukurasa wa 131. Macho yake akayapitisha mara kwa mara mbele na pale alipoketi Brown Kwacha kama inzi anayekizingia kidonda kilicho wazi. Alipolewa misili ya gunia tupu. Ukurasa 144 mpaka 145. Moyo wake uliimarika misili ya tofali lililotiwa ndani ya tanuri. Ukurasa 145. Gazeti hilo lilitemtemeka mikononi pake kama tanga la jahazi katika kosi. Ukurasa 153. Ngozi yake nyeusi kama udongo wa mfinyanzi. Ukurasa wa 117. Lefa 6 ile iliunguruma kama samba dume. Ukurasa wa 9. Sura yake ilimpita pita machoni kama picha za sinema. Ukurasa wa 79. Watu walikuwa kama utitiri. Asante sana kwa kunisikiliza. Katika sehemu inayofuata tutaendelea na uchambuzi wetu. Tutamalizia kipengele cha matumizi ya lugha na kuendelea vipengele vingine vya fani. Aidha, tutaendelea pia na kipengele kingine cha maudhui. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kudownload. Unaweza pia kusearch akaunti hii kwa jina la Rabi Alfadhili. Asante.